Kinyume na jinsi hali ilivyokuwa saa baada ya timu ya taifa Harambee Stars kushindwa kutamba katika mchuano wa kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Flames ya Malawi, hii leo walikuwa na wingi wa bashasha, huku magego minong'onezano ya hapa na pale ikitoa ishara tosha kwamba matokeo ya Jumamosi wamezika katika kaburi la sahau, na la msingi ni kung'amua kindawili cha michuano yao miwili ya ugenini, kwanza dhidi ya Brave Warriors wa Namibia, kisha Togo juma moja baadaye.
Mechi zote in terms of tactical planning haziachani sana, haziachani sana. Maybe kama kuna mahali zitakuwa zinaachana, si kwenye mpangilio, lakini maybe kwa ile pande ya kuchagua wachezaji.
Kipa Arnold Origi aliabiri ndege na kupeleka idadi ya makipa hadi tatu, kwani tayari kuna Boniface Oliech aliyehimili barabara ya mikiki ya Malawi Jumamosi iliyopita. Ni jambo linalompa faraja sana Kimanzi, japo atakuwa na viungo wa nyuma Pascal Ochieng na Dennis Odhiambo aliyojikwaa. Tayari Eugene Asike amevaa njumu za Pascal Ochieng.
Sasa huko wewe nafikiri wata feel kidogo wako settled because hawana mtu wa kuwalaumu chochote, ni kufocus na kucheza.
Pesa yote tumewalipa mpaka baada ya game ya Namibia, na tukitoka Namibia on Tuesday tukifika Ghana tutawapatia pesa yao ya mechi ya Togo.
Timu hii ilipitia Johannesburg kwanza ikiwa njiani hadi Windhoek, Namibia. Aidha, timu hii itakita kambi nchini Ghana kabla ya kugaragazana na Togo wikendi ijayo. Hassan Juma, KTN Michezo.